Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Basi soma twende katika hilo eneo, halafu tuhame hapo.
Baada ya tukio wakasema kwamba hiyo haikubaliki. Wanasema tumesikitika na tunajiandaa kulipeleka swala hili mbele ya mamlaka za mpira ndani na nje ya nchi. Tunazungumza na wanasheria wetu kuona namna watakavyoshughulikia swala la klabu ya Simba na mchezaji wetu Aishi Manula kwa kitendo cha kumzuia mchezaji wetu kucheza soka ambacho kinapingana na kanuni za FIFA. Mchezaji haumwi wala hana jeraha lolote, hajawahi kupewa taarifa yoyote ya klabu yake ambayo ana mkataba nayo kwa mwaka mmoja kuhusiana na chochote cha klabu. Hajawahi kuambiwa kupima afya, kwa hiyo hajapima afya kama wengine.
Tunarudi hapo hapo, Maulid, uje umalizie hilo andiko.
Haya, Bwela Aishi Manula anasema wamesikitika na kama walivyosema wanajiandaa kulipeleka swala hili mbele ya mamlaka za mpira ndani na nje ya nchi.
Ubwela.
Kwa hiyo anasema mchezaji haumwi wala hana jeraha lolote, hajawahi kupewa taarifa yoyote ya klabu yake ambayo ana mkataba nayo mwaka mmoja kuhusiana na chochote cha klabu. Hajawahi kuambiwa apime afya, kwa hiyo hajapima afya kama wengine walipopima. Hajashirikishwa kwa namna yoyote kwenye mazoezi ya Misri mpaka timu imerudi, hajaambiwa lolote. Na leo Simba imetangaza kikosi chake, yeye hajatajwa popote, mpaka meneja wake alipolalamika ndio jina lake likatajwa. Yaani meneja alipolalamika, meneja sasa sikubali, sikubali, ndio baadaye ukamsikia mwisho mwisho, ndio meneja jina lake likatajwa.
Mwisho basi ni kweli itakuwa alitajwa mwisho.
Alipata timu ambayo iliandika barua kumuomba mchezaji, lakini Simba wamekataa, wao hawamtaki na kumwacha aondoke akacheze hawataki pia. Mchezaji maisha yake ni mpira na Simba wanamzuia mchezaji kucheza mpira. Wanasheria wanatuambia kanuni za FIFA zinasemaje na zile za TFF zinaruhusu uhuni wa namna hii. Mwisho, Simba kama klabu inatoa meseji gani kwa wachezaji wengine? Hii haikubaliki.
Hii sio sawa yani.
Msimamizi wa Manula Bwana Jemedari Saidi Kazumari aliandika andiko la hasira, akaghadhibika baada ya mchezaji wake siku ile wametambulishwa wote, anaona mchezaji wake hajatambulishwa, kabidi alalamike bana.
Kwa mwakilishi wake kulalamika, mimi sioni shida, lakini kwangu mimi kama mchambuzi sipo ndani ya Simba, sijui sababu kwa nini ilifanyika hivyo.
Ndio.
Mpaka ningeona taarifa ya Simba kwa nini kuna hiki na hiki, ama wangetoa taarifa ya status ya Aishi kabla ya tamasha, ningekuwa na hoja ya kusema.
Kwamba la kusema
Lakini mpaka sasa unasema, alafu Simba anakuambia wewe una uhakika alichokiandika mwakilishi wake. Unajua sisi na Aishi tuliongea nini? Ya hili la kupasukia usoni.
Tena yai visa au yai la kawaida? Maana unajua kuna mayai mawili hapa.
Aya.
Hapa sijui umebadilisha lini lipi.
La kawaida sinaweza nikalamba tu nikalainisha koo, sauti na kuwa nzuri.
Ukalilamba tu likalainisha koo. Hilo unazungumzia visa wewe.
Sasa je,
Sio mchezo wewe.
mzee
Lakini Simba huyu mchezaji wana mkataba naye, na Simba ni klabu ya wanachama, na tunamzungumzia Aishi, mchezaji ambaye mwenye heshima kubwa sana kwenye klabu ya Simba.
Ndio.
Nafikiri kwenye mchango wa mafanikio ambayo Simba aliwahi kuyapata takriban ile misimu minne ambayo walitawala ligi ya ndani hapa, walifanya vizuri sana barani Afrika, kulikuwa kwa hivyo kuna mchango mzuri sana wa Aishi Manula. Kwa inavyoonekana kuna kitu hakipo sawa, na ndio maana mchezaji yupo fit lakini hajashiriki pre-season, hata kwenye kutambulishwa hakutambulishwa mpaka akaja kutambulishwa baadaye. Kwa nini Simba wasitoe statement ambayo ikasafisha huu upepo, yani watu wakaondokana na haya maswali? Yani Upande wa mchezaji ushaondoka, tulikuwa tunategemea pia upande wa klabu watoe ufafanuzi ambao watu watakuwa bayana kujua nini ambacho kinaendelea baina ya mchezaji na klabu. Kuendelea kuwaacha watu hivi hewani hawaelewi kipi ni kipi, hata wao klabu watakuwa wanaingia matatizoni. Manake haiwezekani kila siku tukawa tunasikia hoja za upande mmoja, hoja za upande mwingine hatuzisikii, alafu tukawa tunaendelea kusema kwamba hatuwezi kuzungumza chochote, hatuwezi kuzungumza chochote. Haiwezekani kuwa hivyo. Club pia inatakiwa itoe statement yake, nini ambacho kinaendelea.
Statement. Yaani kiweledi kabisa kama klabu inataka iseme kitu, kusema kweli.
Tunaona yes, iseme, tunaona hata
Kukaa kimya hivi manake kulingana na
Kulingana na yani klabu waseme kutokana na wanachokisikia mitandaoni au kutokana na kile kinachoendelea
status ya Aishi Manula ikoje?
kwa kinachoendelea
ambacho
ambacho ni inaonekana kwani unadhani upande wa mchezaji ungekuwa unalalamika hivi kama ingekuwa hali ya hewa ipo sawa? Kuna kitu hakipo sawa baina ya mchezaji na klabu yake. Sasa klabu wana wajibu wa kuwaambia watu kwamba kinachoendelea ni hichi, yani hili swala lipo hivi, lakini wanapoendelea kunyamaza, manake wanaacha taharuki zinakuwa nyingi huku nje. Kwa hiyo haitakii kuwa hivyo.
Na iseme pale siku ile pia tulishindwa kumtambulisha mpaka baadaye nini tulimsahau labda kibahati mbaya.
Tulimsahau, yes. Kwani Simba
Lakini katika swala zima la kumsahau sidhani kama hilo linawezekana kwa kweli. Unaweza ukasahau vitu vyote, sio kumsahau golikipa ambaye amefanya mambo mengi makubwa kama Manula.
kwani Simba
Lakini pia turudi nyuma Maulid.
Maana shughuli kubwa hiyo, unajua unaweza.
Simba wamefanya pre-season Misri. Walienda na Manula.
Hawajaenda.
aje? Sasa ndio hivyo vitu vyote
Simba wamefanya vipimo vya afya kwa wachezaji wake, wamewapima.
Manula alikuwepo?
Manula alipimwa,
ndio walitakiwa wao watolee ufafanuzi. Kwani Simba walisha
Sasa katika sehemu ambayo ndio maana nikasema kuhusu msimamizi wake kuongea hivyo, yani hata sina shida nayo.
ni msimamizi wake.
Katika sehemu ambayo nyie mnahitaji statement ni sehemu ambayo mtendaji yoyote yule anaweza akakupa jibu ambalo wewe hutakuwa tena na hoja. Kwa mfano, sitaki kuwa mtendaji wa Simba. Kwa mfano, Aishi hajaenda pre-season, si ndio?
Ndio.
Kabakiza mkataba mwaka mmoja.
Ndio.
Ulikuwa unataka statement, kwa mfano, nini kinachoendelea? Chief, kama tuko kwenye negotiation tunataka kumuuza.
watuambie
Yani akwambia yuko kwenye negotiation ya kumuuza. Yani nikwambia nataka kumuuza mchezaji.
Sasa na George, subiri Maulid.
Meneja wake lakini amesema kuna timu. Meneja wake.
Na mimi nikuulize kitu moja George. Kungekuwa kuna hayo mazungumzo ya kutaka kumuuza, unadhani upande wake ungelalamika? Upande wa mchezaji ungelalamika?
Aha, ndo maana mimi ninakwambia sasa. Ndio maana nakwambiaje, hiyo ya msimamizi wake kuongea hivyo, yeye sio wa kwanza. Mawakala kibao huwa wanaongea kuhusu wachezaji wao. Tena sio Tanzania tu, hata Ulaya. Anatoka tu anaongea, bwana mimi club bwana hapa sielewi kwa mteja wangu, kwa hivi kwa hivi bla bla bla. Inatokea hiyo. Wanaweza, ila mimi nazungumzia kwa upande wa viongozi. Yaani kusema kwamba kila ambalo wanakuwa wanalisikia kwenye mitandao waende tu kulitolea ufafanuzi. Kuna siku hapa nafikiri sijui alikuja Ricardo Momo sijui nani kwenye Kudere. Of course ni kodi baadaye ambayo ilifunguka kwamba Aishi amebakiza mkataba mwaka mmoja na yeye anataka kuondoka Simba. Kuna klabu ilikuwa inamhitaji kwa mkopo, na hapo Simba ndo akaanza kupiga hesabu zao, kabakiza mkataba mwaka mmoja na klabu inamhitaji kwa mkopo. Yaani kwa hesabu ya kawaida maana yake nini? Si wanampoteza bure, si ndio hesabu ya kawaida? Ehe, sasa kama wako kwenye negotiation na ile klabu ambayo inakuwa inamhitaji, pengine bwana sisi tunawauzia, hatutaki kwa mkopo, kwa sababu kwa mkopo tutampoteza bure. Hakuna haja hesabu yoyote mchezaji wa daraja hili tumpoteze bure. Lakini sasa hapo ndo msimamizi anapoingia. Kama nyie kweli hamumhitaji mteja wangu na kuna klabu inamhitaji kwa mkopo na nyie mnataka kumuuza, maanake inabidi pia ongee na hiyo klabu inayomhitaji kwa mkopo. Bwana sikilizeni, hao kwa mkopo hawataki, wanataka pesa. Mnaweza mkatoa pesa, hapo ndo mnaenda kutafuta common ground. Sasa haiwezekani katika process kama hiyo, unadhani hapo kutakuwa zitatoka statement ngapi? Si zitatoka hata statement sita, kwa sababu itakuwa to and fro, to and fro, to and fro. Sehemu pekee ambayo mimi sina shida na meneja wake ni kuongea kama hilo, kwa sababu yeye kazi yake kubwa ni kulinda interest ya mteja wake, sio kulinda interest ya club. Interest ya club inalindwa na CEO. Yeye kazi yake ni kulinda interest ya mteja wake, ni kumtafutia mteja wake malisho na sehemu ya kucheza, kuonesha kipaji chake. Full stop. Hakuna manager ama wakala yoyote anayejali kuhusu klabu. Yeye anajali yule mtu anayemsimamia, na ndio maana sijakosoa hata kidogo aliyoandika meneja wake, kwa sababu ni within his rights kuongea.
Kile anachokiona kwake ni sahihi, na ukiwe sahihi au kisiwe sahihi I don't know, lakini haki ya kuongea anacho. Lakini upande wa Simba kila wakati kutoka na statement watakwambia tuna negotiate deal lake, kwa kila tunavyo negotiate tu tunatoa statement. Kinachotokea inawezekana hata hawafanyi negotiation, lakini walichokaa sasa hivi viongozi wa Simba wametengeneza plausible deniability kwamba hata mkija na hoja gani tunaweza tukaipangua, kwa sababu mna uhakika tuko kwenye negotiation na klabu ambayo inataka kumnunua Manula, ama tunataka kumuuza, ama tunataka kutoa kwa mkopo. Kwa hiyo wamejitengenezea kinga. Kama wangeitoa statement they are done, they are dead.
Kwa hiyo hajaenda kempi, hajaenda kule pre-season na wenzie kwa sababu mko kwenye negotiation.
Wametengeneza hiyo
Hajapimwa vipimo vya afya kama wenzake, mko kwenye negotiation.
kwa sababu wangetoa statement
Hajatambulishwa pale kama wenzie, mpo kwenye negotiation.
Pauli.
Na hapo labda niongeze hivyo vitu vyote ya kocha Mangile amesema hapo kwenye negotiation, dili ikifa, hajafanya pre-season, hajafanya vitu vingine vyote, nini kitaendelea?
ndio yai linawapasukia wao sasa, kwa sababu kama hajacheza, kwa sababu manake hapo kwenye mipango ya kocha itakuwaje? Kama hajafanya huko kote na ana mkataba wa mwaka mmoja, nao itakuwa ni jukumu la kocha. Unaweza ukamuintegrate kikosini. Hapa si mlioji kuhusu Kibwa, alikuwepo Misri, alikuwepo Simba Day, kafanyaje?
Hakuwepo. Kacheza.
Kocha kamuintegrate kikosini licha ya kwamba kuwepo pre-season. Kwa dili la Aishi likifa kuondoka Simba litakuwa ni jukumu la benchi la ufundi. Do we need him? Kama tunamhitaji, tunamuintegrate kikosini.
George, mimi ninapoona Simba wanaweza kaa na wao hawapo sawa, kwa inavyoonekana ukisikiliza upande wa mchezaji ni kama hata hii wao kuto kushirikishwa kwenye pre-season, kuto kupimwa inawauma. Na mchezaji kama una nia ya kumuuza wewe, sio lazima umwambie kwamba hatutakupima afya, hatutakuingiza kwenye pre-season zetu, kwa ajili hujui kama hiyo deal itaenda kukamilika ama isikamilike. Kama mchezaji bado ameonyesha nia walau ya kuwepo kwenye pre-season yenu, mwache aendelee kutrain na kikosi wakati nyinyi mnaendelea na mazungumzo ya deal yenu ya kumuuza. Ikitokea deal yenu imetik, mchezaji anaondoka.
Sasa taarifa ambazo mlikuwa mnatuletea huku kwamba Aishi pia naye anataka kuondoka zilikuwa zinatokea.
Ikifeli. Sasa hizo ndio maana nakwambia George, hizo ambazo walikuwa wanaweza kuziclear ni Simba wenyewe, lakini wanavyoacha hivi ndio wanazua maswali mengi. Kwani Chelsea si wapo tayari kumuuza Armando Broja, lakini kaenda kwenye pre-season. Kwa hata kwa Simba pia walitakiwa muengage mchezaji kwenye pre-season kwa ajili,
Ameenda pre-season kwa sababu Armando hajasema anataka kuondoka.
na hata kwa Aishi pia hawa wanapoongea upande wa msemaji hawajasema kwamba Aishi anataka kuondoka, wao wenyewe inaonyesha kwamba inawauma kuwekwa pembeni. Ndio maana wakalazimisha hadi jina lake litajwe, wakasema hawajatuita hata kwenye medical test, wakasema hata kwenye pre-season hawajatuita. Kwa
Hiyo ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukawa fault Simba, ukaambia kwamba kama mlikuwa tayari mmeshaweka gia kwamba tumtambulishe, that's it, mpaka unapata external push kutoka kwa mtu kwamba kwa nini amfanyi hivyo, hapo ndio unaweza ukasema mismanagement. Hiyo nakubaliana na wewe, fair play 100%. Yani kama mlikuwa na utaratibu wenu kwamba hawa ndio tunawatambulisha, stick by it. Atokee mtu eti I don't know kwanza kama ni hivyo, kwa sababu unaweza kuongea hivyo afu baadaye akakwambia hakuna mtu alitupush, lakini kama kweli kuna mtu aliwapushi wamtangaze, na hiyo mismanagement, kwa sababu yani unafanya nini sasa hapo? Yani kama wewe ulishakuwa na ratiba yako, hawa ndo tunawatangaza na hawa ndo wachezaji wetu, na umemaliza, alafu baadaye kwamba eti kwa mtu alikupush ndo kaenda tena kumtangaza, hiyo mismanagement. Lakini sehemu pekee ambayo siwezi yani kuongelea Simba ni kuhusu wenyewe kukaa kimya, kwa sababu the moment wakiweka statement nje, pam, hiyo you have to abide it, yani ndio inabidi uende nayo, kwa sababu hoja zote zinatengenezwa hapo. Kosa hizo wanachotengeneza ni kwamba wewe utakuja na hoja gani ambayo sisi hatutaipangua.
na kwa Aishi, kwa misimu yote ambayo amedumu Simba, zaidi ya misimu 6, sio? Kuna kipindi chochote ambacho alishawahi kuingia mgogoro na viongozi wa Simba?
Hapana, sijawahi kusikia.
Kwa nini this time ionekane hakuna mwelewano baina ya mchezaji na management?
Nasir, si ilianzia kwenye zile tano?
Sasa umeona?
Ishu nzima ilianzia kwenye zile tano, maneno ya kwa mujibu wa baadhi ya mashabiki.
Ishu ya ishu wala tusing'ate maneno.
Sasa
Maki kwenye mitandao huko yalikuwa yanazungumzwa, na of course mambo yakizungumzwa kwenye mtandao viongozi hawezi kutoka hadharani hivyo wakasema kwamba moja mbili tatu kinazungumzwa kwenye mtandao, lakini issue ilianzia baada ya zile tano, ndipo sintofahamu ikaja ikatokea hapo, Nasir.
Mambo yalivurugikia pale.
unaona sasa nini maana ya mimi kuuliza hichi? Kwa hiyo inaonekana kwenye hili swala Kuna yanayoendelea nyuma ya pazia, ndio maana yakatokea haya, lakini hayajatokea kwa bahati mbaya. Sasa inaonekana inawezekana kuna mvutano baina ya pande mbili. Kwa hiyo sio kwamba mchezaji aliwahi kuwa mtovu wa nidhamu kwa klabu yake kwa muda mrefu ambao amekaa, lakini inawezekana kuna kutokuelewana hapo. Sasa kama kuna kutokuelewana, lazima watu wawekwe wazi, wajue kwamba nini ambacho kimepelekea hii taharuki, ili kinachotokea chochote tujue kwamba kimetokea kwa ajili hii. Lakini unavyoweka watu hewani alafu kuna vitu haviendi sawa, lazima kuna upande ambao sisi tutaamua kuushikilia ambao ni
Na katika hizo tano pia Nasir Alfani tuliweke sawasawa, Mwalimu Kadena ambaye alikuwa anashikilia jahazi kwa kipindi kile alipata kufanya mahojiano na kuhojiwa na kujibu baadhi ya maswali ambayo
Ndio. Alisemaje Kadena?
Alisema una hapo clip yake.
Alisema nini? Sina labda Kadena, lakini nakumbuka alisema viongozi si walilazimisha.
Anafikiria alisema Aishi kudaka ile mechi ni maelekezo kutoka kwa uongozi.
Sasa iweje lawama zirudi kwa Aishi?
Hapo sasa. Bana, hii ni Sports Arena. Simba shughuli yao ndio imekuwa hivyo. Na Mo Dewji ulimsikia?
Nimemsikia.